بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: كمل من الرجال كثير ولم يكمل من النساء إلا آسيا ومريم بنت عمران وخديجة بنت خويلد وفاطمة بنت محمد صلوات الله وسلامه عليه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika masiku tuliokuwa nayo ni masiku ambayo makhutaba wanatumia masiku haya kumzungumzia Bibi Fatima salamullahi alaiha, kwani ni masiku ambayo Bibi Fatima, katika masiku kama haya ni masiku ambayo Bibi Fatima aliondoka duniani. Lakini swala lililokuwa la msingi hasa katika darasa zetu kama hizi sio kuzungumzia tu kwamba Bibi Fatima alikufa, kwa sababu wanaokufa ni wengi, lakini la muhimu ni kupeana mafunzo, hasa kujiuliza Bibi Fatima ni nani? Huyu Fatima Zahra salamullahi alaiha, Bibi Fatima, mpaka tukaweza kukaa kikao kama hichi tunamzungumza, je, huyu Bibi Fatima ni nani? Kwa kuwa tu ni binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana nafasi gani Bibi Fatima katika Uislamu? Uislamu unamjua vipi Bibi Fatima? Na hili ndio la muhimu ambalo nataka tulitizame. Je, Uislamu unamtizama vipi Bibi Fatima salamullahi alaiha? Au Uislamu unamtambulisha vipi Bibi Fatima salamullahi alaiha? Ndugu zangu, Bibi Fatima ni mwanamke ambaye ana nafasi kubwa sana katika Uislamu. Kwa bahati mbaya, wengi hatusomi historia ya Bibi Fatima, wengi hatumdurusu huyu mwanamama, wengi hatumsomi huyu mwanamama. Lakini mwanamama huyu sio tu kwa kuwa ni binti wa Bwana Mtume, bali mwanamama huyu ana nafasi kubwa mno katika Uislamu, na Uislamu umemtambulisha kwa nafasi kubwa ambao pengine wanawake wengi hawakutambulishwa kwa nafasi hiyo, hawana hadhi au hawakupata hadhi ya nafasi hiyo aliyotambulishwa katika Uislamu. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anawazungumza wanawake na wanaume, kakusanya masahaba zake, akawa anawafundisha masahaba zake katika miongoni mwa darasa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siku moja akawa anawafundisha masahaba zake, akawaambia masahaba zake, akawaambia kama la mina rijali kathiru, akamwambia katika wanaume, anawaambia masahaba zake waliokamilika katika wanaume ni wengi, wanaume wakamilifu ni wengi mno, na nyie wengi mwenyewe mashahidi, mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna mawasii, kuna mawalii. Kwa hiyo waliokamilika katika wanaume ni wengi, na ndiyo maneno ya Bwana Mtume kwamba katika wengi waliokamilika wanaume.
Lakini akaendelea kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walam yakmul minan nisai, na hawakukamilika katika wanawake illa Asiya, isipokuwa mwanamke aliyekamilika kweli kweli alikuwa ni Asiya. Asiya bintu Mazahim, ambaye ni mke wa Firaun. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema katika wanawake waliokamilika, mwanamke aliyokamilika miongoni mwa wanawake waliokamilika ni Bibi Asiya ambaye alikuwa ni mke wa Firaun. Ambaye huyu mke wa Firaun Bibi Asiya, yeye ndiye aliyomkomboa Musa kutoka katika mikono ya Firaun. Pale Firaun alipoamrisha wauawe vijana wa kiume, asizaliwe mtoto wa kiume, ndipo mama yake kumtupa katika mto Firaun. Musa na wallahi Musa akapita mpaka mlangoni mwa Firaun. Watu wakawa wanasema mtoto wa kiume, wanapiga kelele watu wa Firaun wakifurahi wamepata mtoto wa kiume ili aweze kuchinjwa yule mtoto. Ameonekana mtoto wa kiume, kwa hofu ametupwa kwenye maji. Bibi Asiya akasikia akiwa ndani. Aliposikia akawahi haraka kutoka, akafika kwa Firaun. Akamtizama Nabillahi Musa, yule mtoto mchanga. Alipomtizama Nabillahi Musa, akaanza kuzungumza na Firaun. Akamwambia, unaonaje huyu mtoto badala ya kumuua, kama hatutoweza kunufaika naye zaidi, je, waonaje tukimfanya akawa ni mtoto wetu? Kwa utaje tu na manufaa haya. Mimi na wewe hatuna mtoto, Bibi Asiya anamwambia. Mimi na wewe hatujajaliwa kuwa na mtoto. Je, waonaje watoto wote uliowaua, kwa uchache ukamwacha huyu ambao hatunawezekana hatuna manufaa yoyote na yeye, lakini kwa uchache anaweza kafaa akawa mwenetu. Firaun akakubaliana na maneno ya Bibi Asiya, ambao ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema wamekamilika wanaume wengi na hawakukamilika katika wanawake isipokuwa wa kwanza ni Bibi Asiya. Ni mwanamke muhimu mno katika Uislamu, ni mwanamke wa kuigwa katika Uislamu, ni mwanamke wa kujifunza katika Uislamu, ni mwanamke ambaye anatosha kuwa kudwa kwa kina mama. Mwanamke wa kwanza aliyokamilika ni Bibi Asiya. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema na mwanamke wa pili aliyekamilika, akasema wa Maryamu bintu Imrana. Na mwanamke wa pili aliyekamilika ni Maryam, mama yake na Nabillahi Isa. Someni historia yake mwanamama huyu, namna Qur'ani ilivyomuelezea mwanamama huyu. Ni katika wanamama ambao katika Uislamu wana hadhi kubwa mno, wamekamilika. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema amekamilika pia Maryam, mama yake na Nabillahi Isa. Lakini vile vile akasema wa Khadija, na mke wake ambaye ni Bibi Khadija, ni katika mwanamke aliyekamilika. Kisha nafasi nyingine ni ya Bibi Fatima, akasema ni Fatima ambaye ni bintu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo Bibi Fatima ni katika wanawake waliokamilika, ambapo Bwana Mtume anasema hawakukamilika katika wanawake isipokuwa ni hawa wanne, lakini katika wanaume wamekamilika wengi, waliokamilika wanaume ni wengi, lakini katika wanawake hawakukamilika isipokuwa wanne. Wa kwanza akiwa ni Bibi Asiya, wa pili akiwa ni Bibi Maryam, wa tatu akiwa ni Bibi Khadija, wa nne akiwa ni Bibi Fatima salamullahi alaiha, ambaye ndio leo tunamzungumza. Kwa hiyo Uislamu unamtambulisha Bibi Fatima kama ni mwanamke aliyekuwa kamili, ni mwanamke aliyekamilika, kama ambavyo Bibi Asiya ni mwanamke aliyekamilika, kama ambavyo ilivyokuwa Bibi Maryam ni mwanamke aliyekamilika, kama ambavyo ilivyokuwa vile vile Bibi Khadija ni mwanamke aliyekamilika. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamtambulisha Bibi Fatima katika umma wa Kiislamu kwamba Bibi Fatima ni mwanamke aliyekamilika. Kwa hiyo ukiwataja leo katika ulimwengu Wanaume waliokamilika wengi, lakini wanawake hutomwacha Bibi Fatima. Ni katika wanawake wana nafasi kubwa sana katika Uislamu. Huyo ni Bibi Zahra, ndiyo katika wanawake waliokamilika. Lakini vile vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamtambulisha Bibi Fatima alipozungumza nafasi nyingine, sehemu nyingine kule alitaja wanawake waliokamilika kama ambavyo wanaume wengi wamekamilika. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomzungumza Bibi Fatima pahala pengine, akamzungumza Bibi Fatima katika wanawake bora ulimwenguni. Bwana Mtume alipokuwa akiwafundisha masahaba zake, anawafundisha masahaba zake kuna wanawake bora ulimwenguni, kuna wanawake bora ulimwenguni. Akawafunza katika wanawake bora ulimwenguni. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, khairun nisa'i alamina arba'un, wanawake bora katika ulimwengu huu, wanawake bora katika ulimwengu huu ni wanawake wanne. Tafuta wanawake bora kwa mujibu wa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa mujibu wa mafunzo ya Uislamu, wanawake bora ni wanne. Mwanamke wa kwanza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema Maryamu bintu Imran. Mwanamke wa kwanza ni Maryam, mama yake na Nabii Isa, mwanamke bora ulimwenguni. Lakini mwanamke wa pili akasema Asiyatu bintu Mazahim. Akasema mwanamke wa pili ni vile vile Bibi Asia. Bado unaenda unamkuta mwanamke katika wanawake bora ulimwenguni yuko Bibi Asia. Kwa hiyo Maryam, kuna Bibi Asia. Kisha mwanamke mwingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema wa Khadijatu bintu Khuwailid, na Bibi Khadija. Watatu akasema Fatimatu bintu Muhammad, ni Bibi Fatima, naye katika wanawake bora ulimwenguni. Kwa hiyo Uislamu unatufunza kwamba Bibi Fatima ni katika wanawake bora ulimwenguni. Katika nafasi kubwa aliyokuwa nayo Bibi Fatima ni katika wale wanawake bora ulimwenguni. Ukiwatafuta wanawake bora katika ulimwengu, basi Bibi Fatima ni miongoni mwao. Nao ni wanne tu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ni wanne na sio zaidi. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba zake, wamekaa nje na masahaba zake. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akachukua kijiti. Alipochukua kijiti, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akachora mistari minne. Masahaba wakawa wanamshangaa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amechukua kijiti kisha anachora mistari minne. Alipomaliza kuchora ile mistari minne, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaelekea masahaba zake akawaambia, tadruna ma hadha? Je, mwajua nini hichi ninachokifanya? Hii mistari minne hii niliyoichora, mwajua nini maana yake? Mwajua mimi nafanya mchezo gani? Anawauliza wale masahaba. Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hawakuona ule ni mchezo. Bwana Mtume alipochora mistari minne, masahaba Bwana Mtume hawakuona ule ni mchezo. Walipoulizwa na Bwana Mtume, mwajua hiki ni nini? Wakamjibu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakamwambia Allahu wa rasuluhu a'lamu, Mwenyezi Mungu na mtume wake wanajua, sisi hatujui. Hiyo michoro uliochora minne, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wewe mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mjuzi wa hicho ulichokichora, lakini sisi hatujui.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia, faqala, akawaambia hii mistari minne niliyochora, afdalu nisai ahli aljanna. Akamwambia leo mimi ninakufundisheni wanawake bora peponi. Hii mistari minne hii, kupitia hii mistari minne na kufundisheni nyinyi masahaba zangu wanawake bora peponi ni wakina nani? Kwa hiyo Bwana Mtume pamoja kuchukua kile kijiti na kuchora mistari minne kuwafundisha masahaba zake kwamba atakapowafundisha wanawake bora peponi. Katika hadithi iliyopita tumeona wanawake bora ulimwenguni. Sasa Bwana Mtume anawafundisha wanawake bora peponi. Wapi wanawake bora peponi? Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, afdalu nisai ahli aljanna, na kufundisheni wanawake bora wa peponi. Wa kwanza wao kabisa katika wanawake bora wa peponi Khadija, ni Bibi Khadija. Wa kwanza Bibi Khadija ni katika wanawake bora peponi, mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini mwanamke wa pili akasema wa Fatimatu bintu Muhammad, na Bibi Fatima ambaye ni binti ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anachukua nafasi ya pili au levo ya pili kuwa katika wale wanawake bora wa peponi. Hadithi ya kwanza tulipozungumza wanawake waliokamilika wanne, wa kwanza wao alitaja ni Bibi Asia, kisha wa pili akafata Maryam, Bibi Maryam, kisha watatu akafata ni Bibi Khadija, wanne akafata ni Bibi Fatima. Alipokuja Bwana Mtume kutaja khairun nisa, wanawake bora ulimwenguni, khairun nisa ila alamina, wanawake bora ulimwenguni, akaanza kutaja Maryam, akamtaja Bibi Maryam, akaja akamtaja Asia, akaja akamtaja Bi Khadija, akaja akamtaja Bi Khadija, akamtaja Fatima Zahra. Kwa hiyo alianza na Maryam. Sasa alipokuja kutaja wanawake bora wa peponi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa kwanza akaanza na Bibi Khadija, wa pili akaja ni Bibi Fatima, watatu akaja ni Asia, wanne akaja ni nani? Akaja ni Maryam. Kwa hiyo unaona katika hadithi akasema Khadija, kisha Fatima, kisha Asia, kisha akaja Maryam wa mwisho. Hawa wanawake bora peponi. Bibi Aisha akimzungumza Bibi Fatima salamullahi alaiha, mke wa Bwana Mtume huyu Bibi Aisha, alipomzungumzia Bibi Fatima anasema katika riwaya iliyopokewa na Bukhari, anasema aqbalat Fatima tamshi, anasema siku moja nimemuona Bibi Fatima anakuja akitembea, wakaanna mashiyataha mashi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini na kule kutembea kwake namna anavyokuja Bibi Fatima, Bibi Aisha anasema vile anavyokuja Bibi Fatima, nikiwa namtizama namuona Bibi Fatima hutembea kama anavyotembea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ala kulli hal, Bibi Aisha asema nikamuona namna anavyokuja. Alivyokuja Bibi Fatima, anasema Bwana Mtume akasema marhaban bibinti, akamkaribisha akamwambia karibu binti yangu. Thumma ajlasaha an yaminihi au an shimalihi. Kisha Bibi Aisha akasema, kisha akamkalisha Bibi Fatima upande wake wa kulia au upande wake wa kushoto, akakalishwa Bibi Fatima. Sasa Bibi Aisha anasema thumma asarra ilaiha hadithan fabakat, kisha Bwana Mtume akamnong'oneza Bibi Fatima, akamng'ata sikio Bibi Fatima, akamuuma sikio Bibi Fatima, akamweleza jambo la siri. Alipomweleza lile jambo la siri, Bibi Fatima fabakat, akaanza kulia kweli kweli, akawa analia Bibi Fatima. Bibi Aisha anashuhudia, anasimulia, asema Bibi Fatima alipopewa siri ile na Bwana Mtume akawa analia, analia sana Bibi Fatima, akawa ana huzuni kubwa Bibi Fatima. Bibi Aisha anasema nikaingia huzuni, nikaingia kutaka kujua vipi analia nini. Basi Bibi Aisha anasema fakultu la, nikamwambia Bibi Fatima, lima tabkin, unalia nini wewe? Nini kinachokuliza? Bwana Mtume kakwambia kitu gani kinachokuliza wewe? Kakwambia kitu gani kinachokuumiza? Bibi Fatima alikuwa anaendelea kulia wakati anaulizwa. Alipoendelea kulia Bibi Fatima, wakati huo huo, thumma asarra ilaiha hadithan fadhahikat. Kisha Bibi Aisha anasema hapo hapo wakati Bibi Fatima analia, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamuuma tena sikio Bibi Fatima, akamwambia tena jambo la siri Bibi Fatima. Alipomwambia ni jambo la siri, Bibi Fatima akacheka sana, akacheka sana. Alipoelezwa, aliponong'onezwa mara ya kwanza alilia sana. Bibi Aisha akauliza kwa nini analia? Hakupata jibu. Kisha Bwana Mtume akamnong'oneza kwa mara ya pili, Bibi Fatima akawa anacheka kupitiliza. Bibi Aisha anasema fakultu, nilipomuona anacheka kwa kiwango hicho nikasema ma raaitu kalyaumi farhan aqraba min huznin fasaltuha. Anasema sikupata kuona siku ambayo furaha yake ni kubwa mno mpaka inakaribia huzuni. Nilipoona furaha ya Bibi Fatima kubwa mno mpaka inakaribia huzuni, fasaltuha, nikamuuliza Bibi Fatima, fasaltuha amma qala, nikamwambia niambie Bwana Mtume kakwambia nini? Kuna jambo gani kakueleza Bwana Mtume? Alipoulizwa faqalat, Bibi Fatima akamjibu akamwambia, ma kuntu liufshia sirra Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akasema siwezi mimi kuitoa siri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maadamu kanong'oneza, maadamu kanipa siri nikalia, siwezi kuitoa siri hiyo. Maadamu kanipa siri nikafurahika, siwezi kuitoa siri hiyo. Bibi Aisha akasema nikaendelea mimi kuishi na jambo lile kwamba Bibi Fatima aliambiwa nini likawa limemliza, na alikuja kuambiwa nini tena likawa limemfurahisha. Sasa Bibi Aisha bado akaendelea kuishi na raghba na kutamani kuendelea kutamani kule kile alichoelezwa Bibi Fatima ni jambo gani, anatamani kulijua. Bibi Aisha anasema niliishi na jambo lile ninalo rohoni, nataka kulijua, hata qubida nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam fasaltuha. Anasema niliishi na jambo lile rohoni mwangu, ninajiuliza aliambiwa nini na Bwana Mtume Bibi Fatima, akahuzunika akalia, na ni kitu gani aliambiwa na Bwana Mtume Bibi Fatima akafurahika kupita maelezo. Nataka kuyajua hayo mambo mawili. Bibi Aisha anasema niliishi na nataka kuyajua mambo hayo mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipofariki. Alipofariki fasaltuha, nikamfuata Bibi Fatima nikamwambia, niambie ile siku uliokuwa umekaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akakwambia jambo, jambo lile likakuhuzunisha, ukalia kweli kweli, ukalia kwa kupitiliza. Nilipokuuliza hukunijibu, kwa sababu Bwana Mtume alikuwa hai na ulisema huwezi kutoa siri ile.
Na lile kufurahisha, furaha iliyozidi huzuni, nataka kulijua jambo lile ni jambo gani alikueleza Bwana Mtume? Bibi Aisha bado ana raghba ya kujua. Kwa anasema alimuuliza baada ya Bwana Mtume ameshakufa. Bibi Fatima alijibu nini? Faqalat, Bibi Fatima akasema, faqalat, Bibi Fatima akasema, asarra ilayya, siri aliyonipa ya mara ya kwanza, siri ile ikaniliza mno. Anasema siri aliyonipa ya kwanza, inna Jibrila, ni kwamba Jibril kana yuariduni alqur'ana kulli sana marra. Sasa mimi nilikuwa nikipata kwa mwaka Qur'ani ile nikiletwa na Jibril, nikiletwa mara moja tu, lakini nashangaa kwamba Jibril ameleta mara mbili. Kwa hiyo mimi nikipata wahai, nilikuwa sipati wahai mwingi kiasi kikubwa, nilikuwa nikipata wahai mara moja kwa mwaka, lakini sasa najua mara nyingi, najua mara mbili. Akamwambia faqal, akasema asarra ilayya, aliniambia. Sasa lililomliza Bibi Fatima zaidi aliposema wala arahu illa hadhara ajali, sioni. Bibi Fatima alipomwambia Mtume Muhammad alipomwambia Bibi Fatima akamwambia, hii hali ninayoiona sioni isipokuwa muda wa kuondoka duniani mimi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam umefika. Kwa anasema siri alionipa baba yangu ni kunieleza kwamba yuko karibuni kufa. Ndiyo siri hiyo iliyoanza kuniliza. Tena sikulizwa na kauli hiyo kwamba yuko karibuni kufa. Kubwa zaidi akaniambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa innaki awwalu ahli baiti lahaqan bi. Asema kubwa zaidi akanambia, nikiondoka mimi, nikianza kufa mimi, atakayekuja kunifuata baada yangu, atakayekufa katika nyumba yangu kunifuata baada ninapoondoka mimi ni wewe Bibi Fatima. Kwa hiyo Bwana Mtume amempa siri hiyo nani? Bibi Fatima, ambapo Bibi Aisha hakuijua siri hiyo mpaka alipokufa nani? Alipokufa Bwana Mtume. Ndipo Bibi Aisha anamuuliza Bibi Fatima, Bibi Fatima anamwambia siri nilopewa, Bwana Mtume ananiambia kwamba muda wangu wa kuondoka duniani umefika na hakuna atakayemfuata baada yake katika nyumba yake isipokuwa ni mimi binti yake. Anasema hilo lilinieleza sana, nikalia sana kuondokewa na Bwana Mtume, nikalia sana kujua Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hivi karibuni ataniondoka, hivi karibuni atanitoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Basi akamuuliza, na ni kipi kilikufurahisha? Mahallu shahid, na ndio sehemu yetu ya muhimu. Kitu gani kilikufurahisha alichokueleza cha siri kikakupa furaha iliyopitiliza? Akajibu Bibi Fatima akasema, ni pale Bwana Mtume aliponiona nalia sana. Wakati nalia akaniambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqal, akasema, amma tardaina an takuni sayyidatan nisai ahli aljanna. Anasema ni pale niliponiona Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati nalia, akaniambia, hivi wewe Bibi Fatima hauriziki kuwa katika wanawake bora wa peponi? Katika riwaya nyingine, au sayyidati nisai alalamin, kuwa wewe kuwa katika wanawake bora wa ulimwenguni. Na katika ziara nyinyi mwasomaje? Katika ziara tunasoma assalamu alayki ya Fatima az-Zahra ya sayyidata nisa'il alamin. Ni Bwana Mtume ndo kama siri ile ambayo Bibi Aisha anataka kujua aliopewa nani? Aliopewa Bibi Fatima, ikamfurahisha Bibi Fatima ni pale kumwambia uriziki wewe kuwa utakuwa ni katika wanawake bora ulimwenguni. La, Bali ni katika wanawake bora wa peponi. Huyu ndio Bibi Fatima. Manzilatuha rafia, ana nafasi kubwa sana katika Uislamu. Bibi Fatima ni mwanamke wa kuigwa. Bibi Fatima ni mwanamke ambaye anatosha kuwa darasa kwa kina mama. Bibi Fatima alikuwa ni mwanamke ambaye masahaba wa Bwana Mtume na wake wa Bwana Mtume, wake wa masahaba wakitumwa waende wakajifunze kwa nani? Kwa Bibi Fatima. Kanat alikuwa ni mama Bibi Fatima. Siku moja Bibi Fatima, kama anavyosimulia Ali bin Abi Talib katika hadithi, anasema Ali bin Abi Talib, laqad tazawwajtu Fatima wama li walaha firashun ghairu jildi kibsh. Ali bin Abi Talib, nataka kumjua Bibi Fatima mwanamke wa peponi, mwanamke wa kujifunza. Imam Ali anasema nilipomuoa mimi Bibi Fatima binti ya Bwana Mtume sikuwa na kitu chochote, wala Bibi Fatima hakuwa na kitu chochote, isipokuwa sote wawili tulikuwa tunamiliki ngozi tu ya kondoo. Mko pamoja? Mjifunza maisha ya Bibi Fatima. Imam Ali, leo wewe ukitaka kuoa una mambo mengi mengi yanakusumbua kichwa, yanakuumiza kweli kweli. Imam Ali yeye anasema alipoelekea kumuoa Bibi Fatima, alipomuoa Bibi Fatima, anasema yeye hakuwa na kitu chochote na wala Bibi Fatima hakuwa na kitu chochote, isipokuwa wao kwa pamoja walikuwa na kitu kimoja tu, ngozi ya kondoo. Kazi yake ilikuwa nini? Kazi yake ilikuwa nini? Imam Ali anasema nanamu alaihi billaili, ilikuwa ile ngozi ile unaiona ilikuwa ndo kitanda chetu wakati wa usiku. Ngozi ile ilikuwa Bibi Fatima na al-Imam Ali ndio ilikuwa kitanda chao, ndio ilikuwa kitanda chao. Lakini mkitanda cha usiku, lakini ikifika mchana ile ilikuwa ndio sofa lao. Kwa lugha ile watu penda masofa, lile ndio lilikuwa sofa lao. Manake kile kitanda kikiama sasa kikitolewa nje, ile ngozi inatolewa nje, Imam Ali ndo afanya ile sehemu ya kukalia na mkewe. Kwa hiyo mchana ni mkeka au sofa, usiku mkitanda au tandiko. Ndio maisha ya al-Imam Ali na Bibi Fatima. Ndivyo al-Imam Ali na Bibi Fatima walikuwa hivi katika ndoa. Sasa al-Imam Ali anaendelea kusema wa mali walaha khadimun ghairuha, anasema na wala hatukuwa sisi pamoja na kazi zetu kutulemea nyingi, tuna watoto na nini, mimi sikuwa na mfanyakazi wala yeye hakuwa na mfanyakazi, isipokuwa yeye tu alikuwa akifanya kazi zake mwenyewe kama mama. Bibi Fatima alikuwa apika chapati auza. Bibi Fatima mbali na kupika chapati, ambapo mpaka kama amefanya, mpaka Bibi Fatima alifanya kutu, sijui useme nini, sijui sugu kwenye mikono yake. Bibi Fatima alifanya sugu kwenye mikono yake, atengeneza chapati Bibi Fatima. Hebu jitizame wewe una nini binti wa Mtume? Binti wa Mtume kapika chapati. Innaha kanat madrasa, alikuwa ni shule, qudwa, alikuwa ni kiigizo Bibi Fatima. Bibi Fatima alikuwa anapika chapati kwa mikono yake. Bibi Fatima salamullahi alaiha alipoona mikono yake imefanya sugu mpaka mikono ile inauma, Imam Ali anamuonea huruma mke wake. Imam Ali anasema nikaondoka mimi na mke wangu tukamwelekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa ugumu tuliokuwa nao. Anasema Kumwelekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulipofika kumweleza ugumu tuliokuwa nao, taabu tuliokuwa nayo, shida ya kimaisha tuliokuwa nayo, namna Bibi Fatima anavyoteseka, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, ala adullukuma ala khairin mimma sa'altuma. Mtume akamwambia, nyie mwataka mtu wa kuwasaidia, je, mkuonyesheni jambo ambalo jambo hilo litakufaini zaidi kuliko mfanyakazi wa kukusaidieni nyinyi? Majibu ya Bwana Mtume kumjibu binti yake na Ali bin Abi Talib. Jambo la kwanza akawaambia, idha akhadtum mawaji'akuma, mtakapoelekea kitandani, au awaituma, au mtakapoenda kitandani, ila firashikuma, kwenye godoro lenu, fasabbiha thalathan wa thalathini. Jambo litakalokusaidieni mnapoelekea nyinyi kitandani, mtakapoelekea kwenda kulala, basi kila mmoja wenu amsabihi Mwenyezi Mungu mara 33 kabla ya kulala. Jamani, Bibi Fatima anapata mafunzo ya Bwana Mtume kutibu matatizo yake. Anaambiwa jambo la kwanza, akielekea Bibi Fatima kwenda kulala na Ali bin Abi Talib, wote wawili, kila mmoja afanye tasbihi mara 30, subhanallah, subhanallah, subhanallah mara 33. Mwenyezi Mungu awapunguzie uzito, wasihitaji mfanyakazi. Kisha akawaambia, mtakapoleta tasbihi mara 33, wahmada wahmada, na mhimidi Mwenyezi Mungu thalathan wa thalathina, mseme alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah mara 33. Mlete tahmid, mhimidi Mwenyezi Mungu mara 33 wakati mnaelekea kulala. Kisha mkishaleta tahmid, mkimhimidi Mwenyezi Mungu mara 33, akasema wakabbira arba'an wa thalathina, kisha mpige takbira mara 34. Kwa hiyo tasbih mara 33, subhanallah, tahmid ambayo ni alhamdulillah, kumhimidi Mwenyezi Mungu mara 33, lakini kuleta takbir ufanye mara 34, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Mlete tasbih. Mkifanya hivi mara 33, mara 33 na mara 34 katika takbir, mkifanya hivyo basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia, fa huwa khairul lakuma min khadimin, hilo ni jambo bora kwenu nyinyi kuliko kumhitajia mfanyakazi. Hilo ni jambo bora, hautohitaji wewe Ali bin Abi Talib mfanyakazi tena, wala hutohitaji wewe Khadija mfanyakazi tena. Matatizo yako haya mtupie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya tasbihi mara 33, mhimidi Mwenyezi Mungu mara 33, kisha kabir, fanya takbir, lete takbir mara 34. Mwenyezi Mungu anakupunguzia matatizo yako. Na sisi pia tuna shida. Bwana Mtume alimfunza Imam Ali, Bwana Mtume akamfunza Bibi Fatima, na sisi pia tuna matatizo. Sisi ni aula zaidi wa kulichukua hili. Kila tunapoelekea kulala twajifundisha kupitia Bibi Fatima. Kila tunapoelekea kulala lazima tulete tasbihi mara 33. Tumehimidi Mwenyezi Mungu mara 33. La, tulete takbir mara 34. Ndugu zangu, Bibi Fatima alikuwa ni mama. Bibi Fatima ni shule. Bibi Fatima katika tukio kubwa ambalo limesajiliwa katika historia ya Kiislamu, Ndio utamuona katika wanawake bora peponi. Bibi Fatima siku moja aliuguliwa. Siku moja aliuguliwa na watoto wake wawili. Kauguliwa na Hassan, kauguliwa na Hussein. Bibi Fatima ameuguliwa mpaka amechanganyikiwa. Imamu Ali ameuguliwa na watoto wao wawili mpaka amechanganyikiwa. Wao walipokubaliana usiku wakakaa, Bibi Fatima na al-Imamu Ali wakasema, wallahi Mwenyezi Mungu akatusaidia watoto hawa wakaweza kupona, basi tutafunga siku tatu. Tutafunga siku tatu. Watamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watoto wao wawili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaponya. Wa bilfi'l Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaponya. Akamponya Hassan, akamponya Hussein. Bibi Fatima wamechukua ahadi kwamba watakapopona watoto wao hawa wawili lazima watafunga siku tatu. Kwa hiyo maana yake wakaingia lazima wafunge. Na Qur'ani ilishuka katika tukio hili. Qur'ani iliteremka katika tukio hili. Mwenyezi Mungu aliteremsha aya katika tukio hili. Sasa Bibi Fatima alipomwambia Imam Ali, sasa kesho tufunge, watoto wamepona. Watoto na wao wakasema na sisi tutafunga pamoja na nyinyi. Kwa hiyo atafunga al-Imamu Ali, atafunga al-Imamu al-Hasan, atafunga al-Imamu al-Hussein na atafunga na Bibi Fatima ambaye ni mama. Wakafunga wote siku ya kwanza. Walipofunga imefika ule muda wa kufuturu. Ule muda wa kufuturu, wakati umefika muda wa kufuturu, chakula chao wakati huo kilikuwa chakula kidogo sana, ilikuwa ni iftari. Na ile iftari kama mnavyojua kwamba iftari ni kile kila mtu atakula kiasi, ni iftari. Na walikuwa hawana kingine zaidi ya ile iftari. Basi wakati ule muda wa kufuturu umefika, akaja yatima akagonga mlango. Yatima yule ametembea muda mrefu, ana njaa, ana njaa kweli kweli yule yatima. Alipogonga mlango akamwambia Bibi Fatima, nina njaa, sikula masiku mengi mimi, sikupata kula chakula muda mrefu. Akimwangalia Bibi Fatima yule yatima kadhoofu kwa chakula, hajapata chakula muda mrefu. Bibi Fatima atafanya nini na chakula kile kile ndicho anachoenda kula wao? Bibi Fatima akachukua kile chakula akampa yatima. Yatima yule akapiga kile chakula akala sawa sawa yule yatima, na akashiba vizuri, akanywa na maji yatima yule, kisha akaendelea na safari yake. Sasa watoto wake Hassan na Hussein wao wanasubiri chakula, wanasubiri iftari. Bibi Fatima alichokifanya akabandika maji. Bibi Fatima alipobandika yale maji, Hassan akilala akishtuka anakuta safuria bado liko jikoni. Unajua mama bado hajaivisha, waendelea kulala. Hussein ikifikia zamu yake akishtuka anaona safuria bado liko jikoni, mama bado hajaivisha. Mama bado amekaa na jiko, amekaa na moto, ameweka safuria, ameweka maji. Watoto kila wakishtuka wanakuta chakula bado, kila wakishtuka wanakuta chakula bado, mpaka wakaja wakafika alfajiri. Ilipofika alfajiri, Imamu Ali na mkewe Bibi Fatima wakaendelea kufunga. Watoto wakasema na sisi tutaendelea kufunga, hawakula, wakaendelea kufunga. Ilipofika usiku muda wa kufuturu, Bibi Fatima akapika chakula kile kile kwa kadri ya uwezo wao na haja yao, na hawana zaidi ya kile. Wakapika chakula kingine. Walipopika chakula kile, muda wa kufuturu akaja maskini. Maskini katembea muda mrefu, ana njaa.
Maskini huyu hakula, maskini huyu muda mrefu hajapata chakula, maskini huyu amedhoofu kwa njaa. Alipofika akagonga mlango, Bibi Fatima akachukua chakula kile akampa maskini. Maskini yule akakipiga kile chakula, akala na akashiba na akanywa na maji, akaendelea na safari yake. Bibi Fatima akaendelea na hali yake ya jana, akabandika safuria. Akishtuka Hussein, chakula bado toka jana mpaka leo kinapikwa. Akishtuka Hassan, toka jana safuria liko jikoni. Sijui kama angelikuwa watoto wetu wa sasa, sijui lugha zao zingekuwaje. Lakini watoto hawakutoka katika utu wao, wala hawakutoka katika hali yao ya utoto. Wakaendelea kumsikiliza mama yao, chakula bado hakijaiva. Watoto waliendelea wakishtuka mpaka ikafika alfajiri. Ilipofika alfajiri akafunga siku ya tatu. Ahadi ya Mwenyezi Mungu tuliweka, tutafunga siku tatu mfululizo, hakuna msosi tena. Imam Ali akafunga, Bibi Fatima akafunga. Mama wallah, kanat madrasa, alikuwa ni shule Bibi Fatima, alikuwa ni shule. Kwa hiyo Bibi Fatima akaendelea kufunga. Watoto wake Hassan wa Hussein walipomuona mama anafunga, wakaendelea kufunga na mama yao, wakafunga. Ilipofika usiku, muda ule ule wa kufuturu, akaja mateka, sijui aliachiwa wapi. Huyo mateka alitembea muda mrefu kweli kweli. Huyo mateka hajala muda mrefu, mateka amedhoofu mpaka kufika katika mlango wa Bibi Fatima. Yule mateka yuko hoi, akagonga mlango wa Bibi Fatima. Bibi Fatima kumwona yatima yuko hoi afai. Bibi Fatima akatoa ile iftari akampa, akala. Mmoja wa masahaba alikuwa maeneo yale akimwangalia Hassan, akimwangalia Hussein, akimwangalia Imamu Ali, akimwangalia Bibi Fatima. Akatoka haraka haraka yule sahaba akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwambia, nimeona watoto wako wanakufa na njaa, nimeona watoto wako wanakufa na njaa, nimemuona Bibi Fatima atakufa na njaa, nimemuona Ali atakufa na njaa, nimemuona Hassan atakufa na njaa mjukuu wako, nimemuona Hussein atakufa na njaa. Bwana Mtume akatoka nyumbani kwake anaburuza joho lake na vyakula masahaba wamebeba. Bibi Fatima kanat alikuwa ni mama, lakini hakwenda kwao. Pamoja na hali yote hiyo, Bibi Fatima alikuwa na wanawe. Bibi Fatima hakujali. Bibi Fatima alimstiri al-Imam Ali. Bibi Fatima alistiri wanawe. Bibi Fatima alistiri nyumba yake. Bwana Mtume akaja na buruza lile joho. Msomeni Bibi Fatima, ni shule. Akaja Bwana Mtume anaburuza lile joho lake, anafanya kuburuza joho lake. Masahaba pembeni wamebeba vyakula, wanawahi nyumba ya Bibi Fatima. Wakafika katika nyumba ya Bibi Fatima, Bwana Mtume hajauliza, akaagiza Hassan na Hussein wapewe chakula, Ali afturu. Bibi Fatima ambaye ndio Bwana Mtume katika siri aliomba Bibi Fatima, siri ambayo ilimliza Bibi Fatima, akamwambia, na wewe ndio wa kwanza utakayekuja kukutana na mimi nitakapoondoka duniani, basi kipenzi changu wewe ndiye utakayenifuata baada ya mimi kuondoka duniani, hautochukua isipokuwa masiku machache. Ndio masiku kama haya anaondoka Bibi Fatima. Bibi Fatima ambaye wakati wapelekewa vyakula na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu anateremsha aya katika nyumba ile, anasema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kasomeni aya hii imeteremka wapi? Wayut'imuna at'am ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Ni nyumba ya Bibi Fatima, nyumba ya Bibi Fatima ni nyumba ya mtu aliyelelewa na Bwana Mtume Muhammad, ni nyumba ya mama ambaye ni mwanamke bora ulimwenguni kama nilivyosema, ni nyumba ya mama ambaye ni katika wanawake bora peponi, ndio Bibi Fatima.
Ndugu zangu, Bibi Fatima ana nafasi kubwa sana, na maadamu tuko katika masiku haya ambayo ni Ayyamul Fatimia, masiku ya Bibi Fatima, tutajifunza mengi kuhusu Bibi Fatima.